Wakamuuliza, bwana mdogo, una nini? Kijana akajibu kama kawaida yake, sijui. Baba naye aliyejiamini kabisa kwamba hakuwa na kasoro wala dosari yoyote, akakanyaga kizingiti cha mtambo apite. Hapo pia mtambo wa upekuzi ukapiga kelele zaidi. Polisi wa usalama walipompekua walipata dawa za kulevya katika mkoba wake wa nguo, katika mifuko yake ya koti, suruali, viatu, kwenye soksi. Kwa ufupi, bwana Kumbe alishangaa kwamba vifaa vyake vyote vilikuwa vimepachikwa dawa za kulevya bila yeye kujua. Aliamini dawa zote za kulevya alizopanga kusafirisha alimpa mtoto wake ameze ili aende akazitolee huko huko alikokuwa akipeleka. Huyo mtoto sijui alipelekwa akapasuliwa tumbo, dawa zilipotolewa alikata roho akafa. Bwana Kumbe alishtakiwa akahukumiwa kufungwa gerezani miaka 100. Ngulusumu, siku zinakuja tu, kama si leo ni kesho, zitafika tu 40 na zimefika. Maneno hayo.
Mwalimu Sako, huyu ni sijui ama ni sikujua?
Ni sijui.
Ni sijui. Jeffo Mariba, umekipata kisa?
Nishakipata.
40 zimefika.
Kumbe.
Janja ameishiwa na ujanja, amekuwa janja ule.
Kumbe bwana.
Nani anasema kumbe vizuri hivyo?
Ni mtu kutoka Manga. Kenyanya na Kehancha.
Nimependa anavyosema kumbe.
Kuonesha mshangao pia.
Na jina la muhusika mkuu.
Yaani amemaka.
Na pia anasema ni jina pia
la muhusika mkuu.
Mwalimu Osoro na Masi Jebetu wamekubali kisa. Jeff Mariba.
Eh.
Naam.
Abu Salwa anasema kwamba unaniua kwa kusema Umulwanda. Alfred Mose anasema yote tunayosema ni ukweli kabisa. Na Tomkin Baraza anasema ni vizuri unavyoishi.
Vizuri unavyoishi.
Eh, baba.
Jeff Mariba. Kabla babu Kalumekei hajaondoka, Nataka nikupeleke kwake bwana.
Niambie. Nitaenda pale.
Ukutane na babu ana kwa ana.
Babu tu.
Huwezi kuwa umekuja mji huu wa Nairobi.
Mbona ni ana kwa ana, mbona sio Mary kwa Mary?
Sawa, ni pita kwa pita. Na wajua umenikumbusha nini Guru?
Niambie.
Kuna wakati ulikuwa unatoa visa, kwa mfano, mbona wanasema utakiona cha mtema kuni? Na unarusha kisa.
Aliona nini mtema kuni?
Ilikuwa kwaje akaona mtema kuni?
Ndio.
Sasa hii nafikiri kwa nini ni ana kwa ana na si Mary kwa Mary?
Na si kwa nini sio Mary kwa Mary? Kwa nini sio Fatuma kwa Fatuma?
Au Maria kwa Maria.
Au Maria kwa Maria.
Ama Karen kwa Karen.
Ama Karen kwa Karen.
Kwa hiyo haya yote Jeff, utapata majibu. Nataka kupeleka kwa babu. Huwezi kuja Kanairo ukae muda wote huu na Mwalimu Sako anakutembeza tu Langata, Umo, Kayole na haja kupeleka.
Huu mji wa Mawe.
Mimi nitakupeleka wiki ijayo inshallah.
Tupange.
Sio bwana?
Tutapanga.
Maana hii ni kukosa adabu. Kukosa adabu Jeff Mariba bwana.
Mzee anafaa kusalimiwa.
Mimi nimesafisha jina Jeff, usiseme Hasani hutaki kunipeleka kwa babu Kalumekei. Babu Kalumekei
Hassan mwana wa Ali, mtoto wa nyumbani Kaoleni.
Akiulizwa anasema I don't know.
Sijui.
Sijui.
I don't know.
Imejulikana 40 zimefika.
Na je, amejua mpaka dakika ya mwisho?
Ai.
Bado hajui tu.
Kumbe siku zote jibu analo yeye.
Kumbe hajui.
Na hajui kwamba hajui.
Kumbe. Jeff anakuambia kumbe.
Kuna wengine hawajui kwamba wanajua, lakini huyu hajui kwamba hajui.
Hajui kwamba hajui, mtoto wa kumbe.
Kumbe.
I don't know.
I don't know.
Shukran Kalumekei.
Nimeshukuru pia.
Hivi sasa ni saa 2 asubuhi na Fresh.